Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuvutia na kukusogezea habari mbalimbali za kimichezo. Kama na mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, ni kuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa moja hakiki moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wapo kwenye maandalizi makali sana kuelekea katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Premier League ambapo watakuwa wakicheza dhidi ya watani wao wa jadi na wazungumzia klabu ya Young Africans siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 4 mwaka 2023 ambapo itakuwa ni siku ya Jumapili. Kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaotaka ushindi kwa udi na uvumba dhidi ya klabu ya Young Africans ambao kwa miaka mitatu sasa Simba Sport Club hawajafanikiwa kuifunga timu hiyo ya Young Africans ambao ndio watani wao wa jadi. Sasa kuelekea katika Kariakoo Derby hiyo ya siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 4, Ahmed Ally alifunguka maandalizi mazito sana ya timu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mchezo huo wa Kariakoo Derby ambapo atakuwa akiwalika klabu Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo huu ni mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League raundi ya pili, ambapo mchezo wa awali kabisa ulitamatika kwa timu zote kutoshana nguvu kwa kufungana bao 1-1. Sasa mechi hii ya tarehe 16 mwezi wa 4 lazima mmoja apatikane kati ya Simba na Yanga, nani bora zaidi kumliko mwenzie. Na watu wanaotazamwa zaidi katika mchezo huu kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni Jambeleke, ambapo huu ndo mchezo wake wa kwanza kabisa wa Kariakoo Derby. Tafadhali endelea kufuatilia Soka Highlight kwa habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali subscribe YouTube channel hii.